Happy New Year, guys. Happy New Year. Say Happy New Year. Happy New Year. Nimetoka kukula mabuyu. Huku US kuna hadi mabuyu, eh? Nilitoa US mabuyu. Anyways, by the time unaona hii video kutakuwa 2024. Kutakuwa 2024 na kuna video niliwatch. Video ya Chali Mweusi, and kulingana na ile accent alikuwa anaulizwa maswali nayo, I think ni UK. Hiyo ilikuwanga kizungu ya UK. Na nikasema before tuanze mwaka mpya, wacha niseme what I think about that video. Nimejaribu kutafuta hiyo video kwenye nilikuwa nimeiona, nikaikosa. Na hii video ilikuwa ya mwanaume wa Afrika ambaye alikuwa ana chat na wasichana underage UK. So akashikwa. Na ule mtu alikuwa anamuuliza maswali, anamuuliza ni kama ako na evidence. Kwa sababu alikuwa anamuuliza, mbona unaongea na watoto wadogo? Anasema haongei na watoto wadogo. Anaulizwa na huyo, au unaongea na wao kuna miaka ngapi? Anasema 14. Anaulizwa huyo ni mtoto, huyo ni mtu mzima kwako? Anasema we are just friends. Anaulizwa kama ni rafiki yako, mbona unamtumia picha ya uchi? Mbona anamtumia picha ya mjulus? Anamuuliza unatumianga mabeshte wako picha za uchi? Anasema hapana. Anaanza kuapologize. So mi nikajiuliza swali moja. Yaani huyu mtu ame go through the hassle of getting a visa, anafika UK, anaanza kucheza na vitu kaa hizo. Eh? Kama wewe ni mwanaume na uko Kenya, na wewe unapitanga na kitu yote ambayo imevaa skirt, it doesn't matter miaka. It doesn't matter ati hiyo kitu imevaa skirt iko na miaka ngapi. Usijaribu kukuja majuu, usijaribu kwenda majuu yote. Usijaribu kwenda majuu yote. Usijaribu kwenda majuu yoyote kama wewe unajua hizi vitu ni vitu ambazo zina happeningi kwetu na nothing happens ama hautashikwa. Unapata hata wazazi wa msichana wanakuja kwako kukuambia uwapatie do ama ulipie huyo msichana kole ama ulipie uni. Eh? Ni kama wamekupatia. Hizi ni vitu kwetu nyumbani unaweza get away with. Alafu kuna chakula za siku hizi zinafanya wasichana ambao ni watoto wakae ni kama ni watu wazima. Unapatana na msichana wa 14 years anakaa ni kama demu tuko na 20 years. Eh? Unapatana na msichana wa 15 anakaa ni kama mama ya mtu. So hiyo mwili inakudanganya. Eh? Unajipata umepita nayo. Huku majuu jaribu kupita na kitu kaa hiyo, my dear, kama kuna watu wanakuanga wako protected abroad. It doesn't matter kama ni mweusi ama ni mweupe, ni watoto. Underage. Ukitaka kumess maisha yako, cheza na underage. Unaweza sema, oh, nikishikwa nitadeportiwa. Before wakudeport, they have to make you suffer. Abroad, before they deport you, they are going to make you suffer. Watakumake usuffer before wakurudishe. Alafu imagine the shame yenye watu wenyu watapitia. Runta? Imagine hiyo shame yenye watu wenyu watapitia. Imagine hiyo shame. The shame yenye unatu put through sisi huku kama your African brothers and sisters. So kama unajua wewe huwezi vumilia kitu yote ambayo imevaa skirt ama unapitanga na anything, usijaribu kukuja huku. Alafu another thing, unaona ukikuja ukienda majuu, the first thing watu hufanya, especially kama unatafuta makaratasi, ni kuingia kwa dating apps. Na kwa hizo dating apps zimejaa wasichana. Wasichana ambao wanakaa ni kama watu ambao wanafaa kuwa huko and they are not supposed to be there in the first place. But who cares? Eh? Wewe mwenye unaenda na yeye ni wewe unakosea. Usione msichana amesimama hivi unamjudge na matiti na matako. Hapana. Eh? We inform yourself. Eh? Inform yourself before muingie kwa hizi vitu. Hiyo video imenimake nisikie vibaya. Huyo mwanaume anasema tu I'm sorry, I'm sorry for that. Anaulizwa jana ulikuwa sorry ukituma hizo picha za mjulus? Anasema hapana. Ambayo utaanguka. Anasema hapana. So na nimewambia kwa dating apps. Alafu kuna kitu ingine niliambiwa na mtu, kama kuna wasichana wanapenda kujipa, ni wasichana wa especially Wajerumani wanajipa, au ndio watakuja kuambia hey handsome, can I get your number? Ni yeye atajileta. Nimedhani mtoto anaanguka. Ni yeye atajileta hadi kwako.
Ni yeye atakuitisha namba, ni yeye atakuuliza unaishi wapi. As in, unaona mashida zinakukujia hivi, anajileta, but kama we ni mjanja, watch out, watch out and inform yourself. Nataka tukiruka hii mwaka turuke with style. Tuachane na mambo kaa hizo. Tafuta mtu wa rika yako we. But like I said, hawa watu ni wa very confusing. Unajua kuna kitu moja Tupac alisema, mimi nilikuwa na Charlie alikuwa die hard fan wa Tupac. Alisema a 3 second fan. Ili hiyo unakula hiyo kitu for 3 seconds inaweza kuweka jela more than 3 years. Hebu imagine, hebu imagine. Juu ya hii utamu ya 3 seconds unalala ndani. Tumeona hata Kenya story kaa hizo ziko. Unapatana na madamu ni mkubwa. Si unakumbuka ule chali alikuwa jela Institute? Ya, unapatana na dem tu anakaa ni kama ametosha mboga but hajatosha. Ni hizi machakula tunakula saa hii 2024. Anyways, tukiingia 2020, 2024, tuingie na ujanja, wacha tujiheshimu. Ukikuja huku, hebu imagine all that hustle, hata kama umekuja kama student, hiyo hustle yenye ulipitia kupata hiyo visa, make sure uta mess up all that. Make sure you won't mess up your life. Na kitu ingine ningetaka kuambia, kwa sababu watu wengi weusi unajipatanga huko kwa makazi kama za Uber driver au mademu, unaenda kuwa pick. Yeah, unaenda kuwa pick kwa maklabu, wamevaa vizuri, unafikiria kama huyu ameenda klabu ametosha. We. Kama kuna kitu inakuanga imeprotectiwa huku ni wanyama, watoto, nimesema pets, na wanawake. Before upikie mwanaume utakaka. Utakaka. Alafu kuna kitu moja ningependa kuambia pia. Kuna hii story ya hao watu wanapenda kuchat watoto. Unaweza fikiria unawachat kwa nyumba, hata kama huyo mtoto hataambia mzazi wake, sijui hizi vitu zojulikanaje. Kuna chali mweusi back in the days alikuwa amepatiana internet code yake, wifi password yake. So kuna jamaa alikuwa na chat watoto, even boy child. Alafu ile siku gava ilikuja kumshika, walifuata hiyo IP address, wakakuta huyu jamaa mwenye nyumba hayuko, alikuwa Afrika. Niambie kama huyo kijana angekuwa hiyo siku, hata aseme alikuwa amepeana hiyo internet, niambie ni nani angemwamini? Hakuna mtu angemwamini na hangejitoa kwa hiyo trap. Kuna ma situations zingine tunajipatanga, unapata hata msichana ako of age lakini anaweza kuweka kwa blanda. Aseme wewe ulimshika cha nguvu, aseme alikwambia 9 huku, alikwambia no hukusikia. Wacha tukue watu wajanja. Wacha tu learn. Feline, mach mal aus. Wacha tukue wa huyu mtoto hakuna kitu ingine anajua siku hizi kama kuwasha TV. So nilikuwa nasema tukue watu wa kujiheshimu, uheshimu hata hiyo process ama ule mtu alikulipia kufika hapa penye umefika leo. Na tuachane na hizo vitu za 3 minutes ama 3 seconds fun. Tuangalie future. Angalia sasa kama huyo jamaa sijui iliendeleaje, lakini nilikuwa nadhani huyo mwenye anamuinterview tu peke yake, alafu nikaona hapo kuna mapolisi, kumaanisha alishikwa, but hatujui sasa kesi ilienda how far. Na this is sad, but it's hiyo ndio ukweli yenye iko. Kuna watu ambao wanapita na anything. Na the saddest thing ni kuwa kwetu vitu zingine ni kama kawaida. Anyways, thank you so much. Nataka kuwa wish mwaka mpya, happy new year. Turuke mwaka mpya with a lot of positivity. Ndio maana nimesema hii video wacha nifanye bado 2023, ndio by the time tunafika 2024 we jump, to slide with a lot of positivity na mapenzi mingi na a lot of support. 2023 has not been my year. Naweza sema hivyo watu wengine waseme, "Guy, Ruth, how?" Yeah, it has not been my year. In May nilipoteza bradhangu. Imekuwa ngumu. Hii ingine nitapatiana. Hey, hii story nitapatiana ile time nitamanage ku overcome it, because I'm still fighting with it. Hiyo nitapatiana, but I'm very hopeful na najua 23 will be my 2024 will be The year of greatness, the year with a lot of blessings, the year of happiness, the year of joy, the year of good health. Na nyi wote nawapenda, by the way, nawapenda sana sana sana. Na every time nikiona comment yenyu ama nikiona mtu amepiga thumbs up, hata kama sijui ni nani, nasikianga roho yangu imeridhika. And yes, thank you so much, guys. Let me know mwaka yenyu 2023 ilikuwaje na mumelearn nini na mnaingia 2024 na nini. Mi nimelearn a lot of things nitashare in 2024, na niko na kitu ingine ambayo nataka kushare huku, especially kwa watu wa diaspora, na I'll come with those ideas in next year. Tutaonana next year. Ina sound ni kama next year iko mbali and it's only a few hours to next year. Thank you so much, guys. I love you and see you in the next one. Bye.